Karibu tena mwanamichezo. Hatimaye timu ya Simba Sport Clubs imeamua kutoa ufafanuzi juu ya swala zima la mshambuliaji Mserbia Dejan ambaye aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuwaaga mashabiki wa Simba, lakini pia kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa sapoti ambayo wamempatia tangu alipojiunga na timu ya Simba. Na kikubwa ambacho Dejan alikuwa amekizungumza kupitia posti yake, alidai ya kwamba amevunja mkataba wake na timu ya Simba Sport Clubs, na kikubwa ilikuwa ni kusubiriwa kuona taarifa ambayo Simba wataitoa, na hatimaye Simba wametoa rasmi taarifa hiyo kuhusu Dejan kuweza kuposti kunako mitandao ya kijamii kuwa yeye sio mchezaji tena wa Simba na Simba wameweza kumvunjia mkataba. Simba wameposti taarifa hii, taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Simba umepokea taarifa ya mchezaji Dejan ya kuvunja mkataba na klabu yetu. Hata hivyo, tumesikitishwa na kitendo cha Dejan kuandika taarifa ya kuvunja mkataba kupitia mitandao ya kijamii bila hata kufanya mazungumzo na waajiri wake. Uongozi utachukua hatua stahiki juu ya mchezaji huyo kufuatia kuvunja mkataba bila kufuata utaratibu maalum. Imetolewa na Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 28 Septemba mwaka 2022. Hii ni taarifa Simba wametoa kutoka kwa Barbara Gonzalez, CEO wa timu ya Simba, kwamba watachukua hatua stahiki juu ya Dejan baada ya kufanya hayo aliyoyafanya, kuposti kuwa amevunja mkataba bila kufata hatua ambazo ilitakiwa aweze kuzifata. Na nimejaribu kupitia hapa maoni ya wadau kupitia posti hii ya Simba baada ya kuposti taarifa hii. Huyu wa kwanza anasema tuko na jembe letu Okla. Huyu mwingine anasema Makolo FC yameanza kudhulumu wachezaji wao. Huyu mwingine anasema kwani ni vibaya yeye kuvunja kwa kupitia Instagram yake jamani, kweli Makolo FC mna shida. Huyu mwingine anasema hamumpi nafasi, hata ningekuwa mimi nisingekubali, yule jamaa anajua, ila ubaguzi tu. Huyu mwingine anasema mchezaji kachoka kula ugali na mlenda bana. Huyu mwingine anasema amevunja wapi mtu hata kuongea hawezi, semeni tu amekataa kuchanjwa kule Kilwa na kulala baharini basi yaishe. Huyu mwingine anasema Simba nyie ni wabaguzi, pumbavu zenu. Huyu mwingine anasema aha, you are not treating him well just because of the difference. Huyu mwingine anasema mnazingua nyinyi viongozi, maana yake mlituletea wachezaji ambao hawana sifa ya kucheza Simba. Huyu mwingine anasema mashabiki wenzangu wa Simba, naomba tu waangalie viongozi wetu kwa umakini, wanakuja kuongea huku lakini huko wanafanya vitu vingine. Huyu mwingine anasema tumpe muda, zile ni hasira, mzungu anajua sana. Viongozi kuweni na ustahimilivu, mvumilieni kidogo, asiondoke, mbembelezeni sana, najua ball huyo. Huyu mwingine anasema amefunga goli moja tu na hit song moja inatosha, aende tu. Kwa hiyo maoni ni mengi, lakini uongozi wa Simba kupitia CEO Barbara Gonzalez wametoa taarifa hiyo kwamba watamchukulia hatua stahiki baada ya kuvunja mkataba bila kufata hatua ambazo ilitakiwa aweze kuzipitia kuhakikisha kuwa mkataba wake unavunjwa. Tunaliacha kwako, tuachie maoni yako, lakini kwa habari mbalimbali za kimichezo hakikisha kwamba unakaa.